Wito umetolewa kwa serikali kuandaa bajeti yenye uhalisia na inayotekelezeka, kwani hadi sasa bajeti ya fedha za maendeleo kwa mwaka wa fedha 2016/17 imetekelezwa kwa chini ya asilimia 40. Akizungumza wakati akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko anasema.
Mwaka jana nilisema kabisa wakati wa bajeti imepitishwa, naliandika kwenye mtandao wa Bunge nikasema hii bajeti ikitekelezwa hata kwa asilimia 70 tu nikatwe kichwa changu. Kuna mbunge mmoja ndugu yangu Chegeni akaingia inbox akaniambia unamaanisha nini? Sasa napenda nimwambie nilichokimaanisha ndio tunachokiona leo, kwamba mpaka leo bajeti ya maendeleo hata asilimia 40 hatujafika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri kwamba kuliko kuja na bajeti ambazo hazina uhalisia, kama mpaka leo hatujafika asilimia 40, ile bajeti ya mwaka jana tuchukue nusu yake ndio tuilete bajeti ambazo zinatekelezeka. Tusiandike matumaini kwenye makaratasi, mwisho wa siku hata asilimia 50 tu hamfikishi. Tuwe na uhalisia ili hata unapokuwa umeelezwa kwamba mathalani mkoa wa Mara, jimbo la Tarime mjini, kwenye maendeleo kwa mwaka wa fedha 2017 2018 tutaleta bilioni 1, basi na hiyo bilioni 1 tuweze kuitekeleza.
Pia amesema ipo haja kwa serikali kuangalia upya namna inavyovihudumia vyombo vya usalama.
Tuliondoa duty free kwa majeshi, kwa maana jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la polisi, askari wa uhamiaji, askari wa majini na magereza. Lakini cha ajabu mpaka leo kumekuwa na double standard. Kuna wengine wameshalipwa mara mbili, kwa maana kila mwezi laki laki wameshalipwa 600,000. Jeshi la wananchi wa Tanzania, askari polisi, lakini askari wa uhamiaji, askari wa majini na magereza mpaka leo hawajalipwa. Ndugu zangu, tunataka kujua ni kwa nini kunakuwa na double standard. Na Waziri Mkuu, naomba kabisa uangalie hawa ndugu zetu magereza, mmekuwa mkiwaonea sana. Unakuta askari magereza na degree lakini bado analipwa mshahara kama yule askari mwenye kidato cha 4. Leo mnawalipa hao wengine, hao askari magereza na wengine wataja, mpaka leo hamjawalipa. Wale watu ni muhimu sana, na ikizingatia kuna watu mnawapeleka kwa kesi za kubambikwa kule magereza. Hao watu wakiamua kugoma, wale watu waliopo magerezani kule kutakuwa hakukaliki. Kwanza ingekuwa mnatumia busara za zaidi, mngewalipa wale kabla hata mjalipa jeshi la wananchi wa Tanzania.
Aidha, ameitaka serikali kuanza kutekeleza ahadi yake ya kupeleka shilingi milioni 50 kila kijiji.
Hatuko serious. Serikali hampo serious. Mlituambia mmetenga milioni 50 kwa kila kijiji au mtaa. Mpaka leo mtuambie mmetekeleza vipi? Leo Waziri Mkuu ukija ukasema kwamba halmashauri zimejitahidi kupeleka 4.6 bilioni kuwawezesha wananchi, ili hali mkijua kuna halmashauri zingine hazina kipato cha kutosha. Mathalan halmashauri ya mji wa Tarime tumejitahidi hapo zamani walikuwa hata watoi hela. Kwa mwaka huu tumejitahidi tumetoa 10 million, 10 million only. Leo mtasema tunaweza kuwawezesha wananchi kiuchumi. Serikali, naomba mtekeleze ile ahadi yenu ya asilimia ya milioni 50 kila mtaa na kijiji. Tumehamasisha wananchi, wameunda vikundi mbalimbali na SACCOS, tunazihitaji hizo milioni 50.
Kuhusu suala la elimu bure, mbunge Matiko anafafanua.
Kweli tumeandikisha watoto wengi sana mashuleni, lakini hatuangalii idadi, natakiwa tuangalie quality ya ile elimu ambayo tunaitoa. Leo mmerundika, mmesajili wanafunzi wengi, lakini walimu hamjawapa, wanadai madeni mengi, hamjawapa mazingira mazuri ya kuwafanya wafundishe watoto wetu waweze kuelewa. Hawana motisha yoyote ile. Leo mnategemea kutakuwa na ufaulu mzuri. Mmesema mmerekebisha madawati, sawa? Madawati kwanza, kuna sehemu zingine bado hajatosheleza. Madarasa hayatoshi, wananchi wanajenga, serikali mnashindwa kwenda kuwezeka. Vitabu hamna, pamoja kwamba TAWEZA jana wamesema ratio ni 1:3, lakini mimi kwangu darasa la kwanza na la pili ni 1:5, la tatu mpaka la saba kitabu kimoja wanafunzi 50 mpaka wanafunzi 100. Hapo tunategemea elimu bure itatoka wapi? Tuwe serious. Kama nataka tutoe elimu ambayo ni nzuri kwa wanafunzi wetu, elimu bora, Tuwekeze kwenye kuweza walimu wawe na motisha, wawe wapewe fedha stahiki, walipo madeni yao, wawe na mazingira mazuri ya kufundishia.